Viongozi wa jumuiya ya Ulaya wanakutana leo ana kwa ana huko mjini Brussels tangu janga la virusi vya korona lilipozuka. Changamoto imewakumba viongozi hao 27 wa Umoja wa Ulaya, wengine wakiwa wamevaa barakoa na wengine wakiwa hawajavaa. Jumuiya yao inakabiliwa na mzozo mkubwa wa uchumi katika historia yake, na wajumbe wanapambana kujua ni nani atakayelipa zaidi kwa ajili ya kusaidia nchi na nchi gani inastahili kupata fedha zaidi kutokana na uchumi uliodorora. Wakati wakiwasili, viongozi wote walikubaliana kwamba wanahitaji kuwa na umoja na hamu kufikia lengo la kupata dola trilioni 1.8 za bajeti ya umoja huo katika msaada wa COVID-19.
Un conseil exceptionnel à bien des égards, le premier qui se tient physiquement depuis
Ni mkutano maalum, mkutano wa kwanza kukutana ana kwa ana tangu janga la virusi vya korona kuanza. Ni wakati wa ukweli na kuwa na nia ya dhati kwa ajili ya Ulaya. Tunaishi katika hali ya mzozo wa afya mbaya, lakini pia katika mzozo wa kiuchumi na kijamii. Hii inahitaji zaidi umoja na nia ya dhati. Masaa yanayofuata yatakuwa muhimu kufikia makubaliano haya. Tuwe na lengo la kukubaliana. Ni mradi wetu wa Ulaya ulioko matatani. Nina ujasiri lakini niko makini. Tutafanya kila tuwezalo hadi tufikie mkataba.
pour être au rendez-vous de cette ambition.
Na hali ya matumaini haikutarajiwa kudumu muda mrefu katika kile kinachoonekana kama ni moja ya mikutano yenye mivutano mikubwa katika miaka ya karibuni.
Es hat jetzt sehr, sehr viele Vorbereitungen gegeben und wir befinden uns ja auch in einer völlig anderen Lage, als das im Februar der Fall war.
Hivi sasa kumekuwa na maandalizi mengi na tuko katika hali tofauti kuliko ilivyokuwa mwezi Februari, na ndio maana tunakwenda katika majadiliano tukiwa na matumaini makubwa, lakini ni lazima niseme tofauti bado zipo kubwa, na siwezi kubashiri kama tutafikia makubaliano wakati huu.
Und deshalb gehen wir natürlich alle mit sehr viel Elan in die Beratung. Aber ich muss sagen, dass die Unterschiede doch noch sehr, sehr groß sind und ich deshalb noch nicht voraussagen kann, ob wir bei diesem Mal schon zu einem Ergebnis kommen.
Mkutano huo uliotarajiwa kufanyika kwa siku mbili unaweza kuchukua muda zaidi ili kuondoa tofauti baina ya viongozi.